Hata sisi kwa na wengine kwa unapata mitihani kama tunaipata sisi.
Hapa sasa nataka uwekti wewe, yani ujifanye kama mganga. Ili tukatafute milioni hizo.
Milioni 3. Nasikia watu wanakuja huko. Mizimu ya kuzimu huko.
Mama! Mama!
Umekuwaje mwanangu?
Mama!
Nini sasa umekuwaje? Kuna tatizo gani?
Mama!
Wewe umeamka saa ngapi?
Mama! Mama miguu!
Mimi najua upo umelala.
Mama!
Umekuwaje? Sijui mimi nashangaa. Nini sasa mwanangu?
Mama, kwa matatizo yako yanaenda kuisha. Tusimalize utamu, eh?
Basi bwana.
Tusimalize utamu wenyewe.
Aje Mungu tusimalize.
Eh?
Hapo sasa nimeondoka.
Hizo milioni 3.
Uwaponya wote wenye imani. Bwana uwaponya wote wenye imani. Naomba kwa kuwa ulinituma mimi niweze kutenda miujiza katika kuwaleta ndugu zangu, kuwaleta hao watu katika macho yako, mbele zako. Naenda kumwombea huyu kijana. Baba, sema zote anazo. Baba, naomba uje leta katika mwili wa kijana. Baba, nakwenda kuvunja na kuteketeza nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za mashetani. Baba, katika jina la Yesu, toka na kurudi kama wewe ni mapepo mabaya, nenda ulikotoka. Kuamuru kwa jina la Yesu, na vunja kwa moto wa Mungu, vunja kwa moto wa uzima, moto wa uzima ushuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mungu wewe ushindi kitu chochote. Baba, wewe ndio uzima. Basi kwa kuwa Mungu ameufanya upya ndani ya familia hii, mmeunganika tena, mmekuwa wamoja, Mungu amewatendea miujiza. Basi mimi nashukuru sana na naomba muendelee kuwa wamoja, muendelee kupendana. Lile ambalo lilikuwa liwatenganisha, Mungu amevunja, Mungu ameharibu. Sasa mmekuwa wamoja. Endelea kuwa yale ambayo yalikuwa yameharibika, Mungu atazidisha mara 200. Yale ambayo yalikuwa yametoka, Mungu ataleta mengine. Mungu anakuja kuleta upya tena katika familia hii. Basi mimi kama mchungaji James wa kanisa la Assemblies of God nawashukuru sana, asante sana. Basi nawakaribisha katika kanisa langu.